Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wake kuanzia wa kwanza. Mshukuru Mungu hata kwa chakula unachokula. Mshukuru Mungu kwa maji. Mshukuru Mungu hata kwa makande unayokula. Mshukuru.
Yes. Amina mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Timotheo wa kwanza sura yake ya 4 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo mafundisho ya mashetani kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto na dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe na kuamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokelewe kwa shukrani na walio na imani. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Vipokelewe kwa shukrani na kina nani wapokee? Walio na imani.
Ndiyo.
Imani gani? Imani katika Yesu Kristo.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wengine wanaambiwa usile hiki, usile mchele, usile ubwabwa, usile hiki, usile hiki, lakini wewe dagaa mchele unakula, matembele unakula, maharage unakula, ubwabwa unakula, juisi zote unakunywa, soda zote wewe unakunywa, wewe zote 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 unakunywa.
Ndiyo.
Lakini unajua ni kasoda kabaridi aka jamani. Ubwabwa leo sio Ifakara huu, he? Una harufu nzuri.
Yes.
Mshukuru Bwana.
Amina mama. Ndiyo.
Wengine wako Muhimbili kule Ocean Road, wamewekewa mipira kule, wanakula kwa mpira.
Ndiyo.
Hajui ni asubuhi, hajui ni mchana, hajui ni usiku, yeye amelala tu.
Ndiyo mama.
Anapumua kwenye mashine. Lakini wewe unaamka asubuhi, si leo niende, si leo nikasali wapi leo?
Yes.
Mlima wa Moto hapana. Si niende wapi?
Ndiyo.
Hujamjua Mungu wewe.
Amina mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tembelea hospitali utamheshimu wewe Mungu.
Ndiyo.
Wengine wamekatwa miguu, wamening'iniza miguu, wanalia tu, wanalia tu. Hamtaji Mungu, hamtaji nani? Mguu wangu jamani, mguu wangu jamani. Yaani anaiba na mguu tu.
Ndiyo mama.
Wewe ukiamka asubuhi na mapema kwenye umbea.
Ndiyo.
Jamani, hodi hapa. Umeyasikia kanisani, umeyasikia hayo mambo yaliyotokea, yaliyotukia, umeyasikia.
Ndiyo.
Wenzako miguu imening'inia juu.
Ndiyo.
Ukiamka asubuhi mshukuru Bwana wewe.
Amina mama.
Acha kutembea tembea kwenye vijiwe vya umbea, mshukuru Bwana.
Amina. Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Walokole, tusimchukulie Mungu kama babu yetu.
Amina mama.
Mungu sio babu yako.
Ndiyo.
Mungu ni baba aliye kwenye kiti cha enzi.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Unapoamka mshukuru.
Yes.
Upo kazini mshukuru.
Ndiyo.
Kwenye gari yako mshukuru.
Ndiyo mama.
Unakula mshukuru.
Yes.
Kila mahali shukuru. Maneno machache, Mungu nakushukuru.
Ndiyo.
Mungu asante hata kwa haya. Mungu asante hata kwa haya. Mungu nakushukuru kwa haya. Bwana asifiwe.
Amina mama.
Lakini wewe ukiamka asubuhi hutambui uwepo wa Mungu kwenye maisha yako.
Ndiyo.
Maadamu umeamka tu. Unajua nimeamka vizuri leo. Nilikunywa Cipro jana 4. Zimenipa ka unafuu.
Ndiyo.
Kuna watu walikunywa hizo Cipro lakini wamekufa.
Yes.
We umekunywa ni mkono wa Bwana.
Ndiyo mama. Amina.
Walokole mbona hamuelewi?
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Acha kujichukulia utukufu.
Ndiyo.
Nisingekuwa na hela mwaka huu ningekufa. Nisingekuwa na hela, wewe wenye hela wangapi hawapo? Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sema kama Bwana asingenisaidia nisingekuwepo.
Ndiyo.
Niko hapa ni neema ya Bwana.
Kweli mama.
Niko hapa ni mkono wa Bwana. Niko hapa ni Roho wa Bwana kanisaidia.
Amina mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mungu anajua wewe unatambua nafasi yake kwenye maisha ya kwako.
Ndiyo.
Kuna milango mingine inakufungukia.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Paulo na Sila walipelekwa gerezani, wanahubiri Injili, wakakamatwa, wakaenda gerezani, wakafungwa, wakachapwa mijeledi.
Ndiyo.
Kila mtu hapa anajua hali ya gereza si nzuri.
Yes mama.
Hali ya gereza si rafiki.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Unaamrishwa na watu ambao unafanya wanachotaka wao.
Ndio.
Ukiambiwa unakula saa 4 asubuhi mpaka kesho, huna la kusema.
Kweli mama.
Hakuna kuoga, huna la kusema.
Yes.
Hakuna kula leo, huna la kusema.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Paulo na Sila watumishi wa Mungu wakaingia gerezani. Wakasema tumeingia mahali hapa, tumshukuru Bwana, tumsifu Bwana, tumwimbie Bwana, tumtukuze yeye.
Yes. Ndio mama. Yes.
Hata gerezani hapa bado anaishi kwenye kiti cha enzi.
Amina. Yes mama.
Hata mahali tulipo bado anaishi kwenye kiti cha enzi.
Amina mama.
Pamoja na maumivu mengi, pamoja na changamoto kubwa, pamoja na kwamba una hela wewe, bado anaishi kwenye kiti cha enzi.
Yes. Ndio mama. Yes. Amina mama.
Bado anatawala.
Ndio. Amina.
Wakaanza kuimba
Yes.
nyimbo za kumsifu Bwana, za kumtukuza Mungu. Walikuwa na sababu ambayo inakubalika kabisa mbele zako wewe unayenisikia, kwamba yani sisi Mungu ameruhusu tunahubiri Injili, watu wanaokolewa, Mungu ameruhusu tuchapwe viboko.
Kweli mama.
Hatukubali,
Yes.
hatukubali.
Ndio.
Tungekutwa baa tungesema, tungekutwa kwenye kamari tungesema, tumekutwa tunahubiri Injili tukawekwa ndani, tunachapwa,
Ndio mama.
tumezalilika sana.
Yes.
Yesu, kwa nini umetuacha? Lakini watumishi wa Mungu wale walikuwa wamejaa Roho Mtakatifu, walikuwa wanyenyekevu.
Yes mama.
Wakasema pamoja na kwamba tumeingia kwenye hili gereza, gereza halituzuii kumsifu Mungu na kumshukuru na kumwabudu.
Ndio mama.
Bwana asifiwe. Mahali hapo unapopitia wewe bado ni sababu ya kuendelea kumsifu Mungu na kumtukuza Mungu na kumwabudu Mungu na kumuinua Mungu kila siku.
Yes. Amina. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Utakapoimba sifa zikigusa mbingu, mbingu itagusa gereza ambalo limekukamata.
Yes. Amina mama.
Bwana asifiwe.
Yes.
Paulo na Sila, gereza likatikiswa, milango ikawafungukia yenyewe.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Paulo akawa huru. Ni kwa nini? Shukrani, sifa mbele ya Mungu. Mtu wa Mungu unanisikia?
Yes.
Majaribu unayopitia, changamoto unazopitia, ninakuombea zikupe mlango wa kumsifu na kumwabudu Mungu.
Amina mama. Ndio.
Shetani asikuonyeshe kuwa ni kizuizi cha kumsifu Mungu, bali Roho wa Mungu akuonyeshe hiyo ni fursa
Ndio. Yes.
ya kumwabudu Bwana, ya kumwita Mungu.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Mchana wa leo kuna watu wanakwenda kutolewa mahali walipo.
Ndio.
Kuna watu wanaondolewa mahali walipo leo.
Yes mama.
Kama ni wewe, pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina mama, amina baba.
Kuna mahali vitu vimekushikilia wewe, vimekung'ang'ania wewe, lakini ibada ya leo, rasaka makata ya makataba,
Leo. Leo leo. Yes mama. Ndio.
milango itakufungukia yenyewe.
Amina mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wanaonielewa wampigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes mama. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mshukuru Mungu kwa ajili ya ndugu zako, ndugu zako wa damu, ndugu zako katika Kristo.
Yes.
Mshukuru Mungu kwa ajili yao.
Ndio. Amina mama.
Amka waombee.
Yes.
Sema kwa jina la Yesu Kristo, Mungu mkumbuke Malukasi, mkumbuke maisha yake, kumbuka familia yake, kumbuka hiki na hiki Mungu, kumbuka huduma ndani yake, mkumbuke, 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 mkumbuke. Bwana asifiwe.
Amina mama.
Utakapofanya hivyo, malango yako yanafunguliwa.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amina. Yes.
Matendo ya Mitume sura ya 28 mstari wake wa 15. Matendo ya Mitume 28:15 Biblia inasema, na kutoka huko ndugu waliposikia habari zetu wakaja kutulaki mpaka soko la Apio na mikahawa mitatu. Paulo alipowaona akamshukuru Mungu akachangamka.
Amina mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Paulo alipoona ndugu zake akamshukuru Mungu.
Yes.
Mungu asante, bado wanaendelea na wokovu, bado wanalikiri jina la Bwana hawa.
Ndiyo.
Mungu asante. Paulo akachangamka.
Yes.
Wewe ukimwona mwenzio unachangamka kweli wewe? Bwana asifiwe.
Amina.
Kweli wewe unachangamka?
Ndiyo.
Ukimwona mwenzako anaendelea kudumu katika Bwana unachangamka? Unamshukuru Mungu kwa ajili yake.
Ndiyo mama.
Mungu atuhurumie sana.
Amina.
Walokole wa siku za mwisho akimwona ndugu yake hachangamki,
Ndiyo.
hafurahi, ana kimbelembele. Huyu nakwambia, huyu alipokuja hapa tulimpokea pale getini pale, kampeleka kwa marehemu bishop wetu, nikamtambulisha.
Ndiyo.
Sasa hivi anafanya kama hanijui. Yamekuwa hayo. Bwana asifiwe.
Ndiyo mama. Amina.
Ulimtambulisha si kwa upendo jamani?
Yes.
Hasa kipaa mwenzio ndio hivyo tena. Ndio hivyo. Sasa tufanyeje jamani, tufanyeje?
Ndiyo mama.
Ndio hivyo. Ulimtambulisha kweli.
Yes.
Lakini mwenzako sasa hivi nikiimba mbingu yote inashukia Mikocheni, nikiimba tu utanikata koo.
Ndiyo.
Ndio hivyo, kishaachiliwa.
Yes mama.
Bwana asifiwe.
Amina mama. Ndiyo.
Mmemsikia binti ameimba hapa asubuhi?
Yes.
Hii wimbo gani ule? Nini? Unasema wimbo gani ile mara kwanza kwanza ile? Jericho nani? Jordan mito nani? Nani wimbo gani uliimba ule? Aligawanya nani bahari ya Shamu ikawa njia. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Umesikia ile sauti ile?
Yes.
Wewe Jumanne uje nikuwekee mikono hapa.
Amina mama.
Yaani hiyo ndio imetoka, hiyo ndio imetoka hiyo.
Ndiyo.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes mama. Amina.
Ndio hivyo.
Ndiyo. Yes. Amina mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Huwezi kuzuia neema ya mtu wewe, huwezi wewe.
Yes mama.
Wewe huwezi wewe.
Ndiyo. Ndiyo mama. Yes.
Hey!
Ndiyo.
Yaani Mungu angekuwa mtu, wengine tusingekula, wengine tusingeoga.
Yeah. Yes mama.
Mungu angekuwa mtu, tusingeendesha na magari.
Ndiyo. Kweli mama.
Maana mwingine akikaa anatamani ugongwe.
Ndiyo. Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mungu akagawanya maji ikawa njia, watu wakapita.
Yes.
Huyo ndiye Mungu wa mlima wa moto.
Amina mama, amina. Yes.
Anafanya njia pasipo na njia.
Ndiyo.
Mchana wa leo naona njia yako imenyoka.
Yes mama.
Naona njia yako imenyoka.
Ndiyo mama.
Naona njia yako imenyoka wewe.
Amina mama.
Wa kukuzuia hayupo.
Amina.
Bwana asifiwe.
Yes. Amina.
Weka kwenye maombi ya kushukuru.
Ndiyo.
Tengeneza mtandao wa kushukuru.
Yes mama.
Umeomba sana wewe.
Ndiyo.
Wewe umefunga sana.
Kweli mama.
Fanya mchakato wa maombi ya shukurani.
Amina.
Kiamka asubuhi, Baba, kwa jina la Yesu, wewe ndiwe Mungu wa kweli, ninakuabudu. Naenda wapi kule feri, nafuata samaki. Kwa jina la Yesu nakushukuru kwa sababu nitakuta samaki wazuri, na nikiwakaanga tu wale wanaisha wote, kwa jina la Yesu nakushukuru.
Yes.
Amen. Enda feri. Yaani utauza samaki unashangaa. Kila kija, nipe hizi hapa. Nipe hizo huko, hizo, hizo, zile kule zile. Zile kule zile. Kwa nini? Moyo wa shukurani.
Amina mama.
Bwana asifiwe.
Ndiyo. Amina.
Na ukimwona mwenzako Mungu amempendelea, msapoti.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina. Amina.
Msapoti.
Ndiyo mama.
Mwambie inawezekana.
Yes.
Mwambie songa mbele.
Ndiyo mama.
Mwambie umeweza.
Yes.
Mwambie Bwana amekutumia.
Amina.
Mwambie wewe Mungu amekutumia sana.
Amina mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini kahubiri nani Mama Mgetta? Sinajua sauti yake na koroma koroma, hata sikumuelewa.
Ndio.
Sikumuelewa kabisa mwanzo mwisho. We kama hukunielewa msikilizaji wa Praise Power, amenielewa na anapokea, na anapokea muda huu, anapokea.
Yes. Amina. Amina mama. Amina. Amina.
Rasamakatabaka yemakatayabaka, pokea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
I receive mama.
Kila kilichofungwa, kila kilichofungwa gerezani juu ya maisha yako leo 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 leo, kuna milango inatikiswa.
Yes. Leo leo. Yes. Ndio. Yes baba.
Arabakata makayaba sata makayaba.
Yes.
Hebu simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako.
Ndio. Yes.
Umekaa muda mrefu, simama, simama, simama. Ramakatagaya makasokatama.
Kwa jina la Yesu.
Kuna mahali vitu vinatikiswa, vinatikiswa mahali.
Ndio. Kwa jina la Yesu.
Simama, kuna vitu vinatikiswa.
Oh yes.
Kwa jina la Yesu.
Biashara zinatikiswa,
Katika jina la Yesu.
Zinatikiswa.
huduma zinatikiswa,
Katika jina la Yesu.
Zinatikiswa.
kazi zinatikiswa.
Kwa jina la Yesu.
Zinatikiswa.
Lazima utoke wewe,
Oh yes.
Kwa jina la Yesu.
lazima wewe utoke
Kwa jina la Yesu.
Unatoka kwa jina la Yesu.
mahali alipo, utoke mahali ulipo, utoke.
Natoka.
Unatoka
Inatoka, inatoka.
Lazima utoke, lazima utoke,
kwa jina la Yesu.
Inatoka, inatoka,
Unatoka
lazima utoke,
inatoka.
kwa jina la Yesu.
lazima utoke,
Inatoka kwa
Toka, toka
lazima utoke,
jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
lazima utoke,
Kwa jina la Yesu.
Unatoka
lazima
Kwa jina la
kwenye
utoke,
Yesu.
magonjwa,
lazima utoke,
Inatoka, inatoka,
unatoka
lazima
inatoka.
kwenye
utoke,
Kwa
laana,
lazima utoke.
jina la Yesu.
unatoka kwenye masengenyo.
Kwa jina la Yesu.
Pigie
Kwa jina la Yesu.
Hebu toka, toka, toka kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana makofi ya shangwe.
Ripo shakata.
Haleluya. Bwana asifiwe. Wakati umeandaa maombi yako sita, maombi yako muhimu, Bwana anasema leteni hoja zenye.
Ndio.
Usiandike maombi sita, mimi nakohoa wiki mbili na kifua na mafua. Lete hoja zito zenye nguvu mbele za Bwana.
Ndio.
Nataka nikuaminishe Mungu wa madhabahu hii leo.
Yes mama.
Leo nataka nikuaminishe Mungu wa madhabahu hii leo kwa maombi yako unayoandika mwenyewe.
Ndio. Amina.
Mimi siyajui, Bwana asifiwe, wala sitayafuatilia, ila wewe mwenyewe, wewe kwa moyo wa shukurani, kwa moyo wa kupenda, utasema nimemuona Bwana.
Amina mama. Yes. Ndio. Yes. Amina mama.
Utaimba wimbo, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza. Katika mlima huu nimekutana na Bwana, nimemuona Bwana anapendeza. Katika mlima huu mimi nimekutana na Bwana, nimemuona Bwana anapendeza. Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza. Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza. Katika haya mambo sita mimi nimemuona Bwana. Katika haya mambo sita mimi nimemuona Bwana. Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza. Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, oh, nimemuona Bwana anapendeza. Kwenye maombi sita nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza. Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza. Oh, mlima wa moto mimi nimekutana na Yesu. Oh, mlima wa moto mimi nimekutana na Yesu. Nimemuona Bwana anapendeza. Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza. Katika mapito yangu mimi nimekutana na Yesu. Katika mapito yangu nimekutana na Yesu.
Nimemuona Bwana anapendeza.
Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina mama, amina.
Sasa jamani, niulize swali. Hivi ile kwaya ya wachungaji inaanza lini?
Ndio.
Maana mimi ndio nishafanya mazoezi hivi. Bwana asifiwe.
Yes mama.
Hivi hamjajua?
Ndio.
Kumbe mlikuwa mbali. Mimi ndio nilikuwa na present hivyo mwenzenu kwamba ndio koli imekaa sawa.
Yes mama.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina mama.
Haleluya.
Ndio.
Tutakuwa na nani kule? Sina mwanangu pale.
Yes.
Tutakuwa natupigia vyombo na wale wote pale. Alafu wachungaji tulikuwa tunachanga, tunawalipa vile vile. Bwana asifiwe.
Ndio. Amina. Yes.